Njoo huyo. Inua mikono yako. Go, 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 go.
She's being delivered. She's being delivered.
In Jesus Christ.
In Jesus' name. She's being delivered.
Chochote kilikaa juu yake na kuamuru kuanzia sasa, uondoke sasa hivi.
Whatever stood on her life, she must be free from now. Leave her now. In Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. She's being delivered.
Naamuru kuanzia sasa. Go, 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 go.
In Jesus' name.
Jesus Christ. Free.
Powers of darkness have fallen down.
Piga kelele uondoke.
She's being delivered. She's being delivered.
Piga kelele uondoke.
She's being delivered. She's being delivered. Powers of darkness. She's being delivered from powers of darkness. She's being delivered.
Go, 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 go. Go.
She's being delivered.
Ah, go, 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 go.
Demons, you have to go.
Kwenye ubavu mahali umekaa, ubavu wa kushoto.
On her lips, on her left lip.
Go, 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 go.
Be set free.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus Christ, be set free.
Free. Free.
Set free.
Roho ya uchungu ikaishe kuanzia sasa, na kuanzia leo natamka uzima, na roho zote chafu isikutese tena.
That pain may be over still now. As from now, we declare life. And all that spirit should not torment you again.
Umefunguliwa.
You have been set free.
Amen.
Amen.
Kuna binti ana roho, njoo yule mweusi. Halo, yule. Songea kwanza. Niangalie mimi.
Look at me.
Unaendeleaje? Malkia kuzimu.
Queen from hell. Queen from hell.
Malkia kuzimu, go.
Queen from hell.
Go. Go.
Queen from hell. Queen from hell. Queen from hell. Queen from hell.
Kwa nini hutaki?
Hatutaki afanikiwe. Hatutaki aolewe. Hatutaki azae.
Wewe ni nani ndani yake?
Mimi ni jini.
Who are you?
Umekaa kwake kwa muda gani?
Miaka mingi.
For many years she has stood in her body.
Tokea na umri gani?
Ana umri wa miaka 14.
Since 14 years.
Umeingia kwa njia gani?
How did you enter?
Eh?
Nilitumwa. Nilitumwa.
Ulitumwa na nani?
Asili yetu.
She was sent. She says a secret
Na bibi yake.
by the grandmother
Lengo lako sasa ni nini?
Ateseke tu duniani.
Ateseke duniani.
so that she can suffer.
Asifanye cha maana.
Mwanaume mweusi ambaye alikuwa naye, kwa nini umemuondoa kwenye maisha yake?
You removed that black man from her life.
Ndio.
Eh?
Si ya huyo tu, yeye atakayekuja.
Every kind of man who comes her way, we set them away.
Tunamfukuza.
Dokta yuko wapi? Njoo. Simama hapo. Kwa hiyo mmekaa wapi sasa kwenye mwili wake?
Yaani hatujakaa sehemu nyingi, tumekaa sehemu kote.
Mwili mzima.
They are in the whole body,
Mko wangapi?
Mguuni, mkononi, tumboni hadi kichwani.
in the heart, in the head, in the
Na kwenye makalio?
Kote kote, ndio maana tukasema.
Kwa nini mmekaa?
Ndio hivyo tulivyoagizwa.
That's what they have been commanded to do.
Kwa nini sasa mumwingie na msiingie watu wengine?
Why did you follow her?
Tuliambiwa yeye tu.
Hmm?
Ni yeye tu kwingine.
We have been sent to her
Kwa nini yeye tu, wasio wengine?
Ana nyota.
because she has a star.
Kwa hiyo wenye nyota ndio mnaowakamata.
So you follow those with the stars? Yes.
Wasio na nyota nzuri.
Those without stars.
Na mkiwa kule kuzimu, lengo lenu hiyo nyota mnaifanyia nini?
What do you do with the star when you are there at hell?
Tunaichafua tu.
Eh?
Tunaichafua.
Alafu baada mnapata faida gani?
We just dirtify it
Tunapata sadaka.
Sadaka kupitia nyota ya mtu.
through somebody's star.
Mnapata sadaka za aina gani?
Nyingi tu.
Sadaka za wanadamu ama za nini?
They get many sacrifices.
Ni damu.
Of blood.
Damu. Kwa hiyo wameua wangapi?
Tunataka tumuue yeye kwanza. Alafu tuje watoto wake. Alafu tuje basi tena.
Na mmeua wangapi kupitia yeye?
Huyo anatuagiza mwenye kashakufa.
Ameshakufa.
Whoever sent them is already dead.
Sasa kama amekufa kwa nini na nyie msife?
Sisi hapana kufa, tujapewa sadaka siku nyingi.
Kwa hiyo lengo lenu ni kupata sadaka.
Tupate sadaka, tukisha kupata sadaka tumuue yeye.
They need sacrifice so that they can kill her.
Sadaka kwani ina faida gani?
Ina faida nyingi.
Kama nini?
Tunapopewa sadaka tunazidi kuwa wakubwa.
When they get the sacrifice, they become bigger.
Tunazidi kutawala.
Mmepata kodi hiyo? Si hamtoagi? Unapotoa unaongezeka. Hawa wanajua kabisa.
When you give sacrifice, you increase.
Huwezi ongezeka, ni ngumu. Wenzenu wakuambia wakishatoa tu
When they give out the sacrifice,
na kuambia lazima aende juu.
they are, but if they don't give the sacrifice,
Lakini ukishindwa kutoa na kuambia wapoteza wakati.
you are just wasting time.
Yaani wao wanakuambia akishatoa sadaka ndo mambo. Na ndivyo hivyo ilivyo kweli.
When they give the sacrifice, they are exalted.
Huwezi kwenda kwa mganga bila kutoa sadaka au kutoa mtu upate utajiri.
Even when you go to the witch doctor, you must go with a sacrifice.
Ndio maana ukitoa sadaka yako
So when you give a sacrifice,
kwenye ulimwengu wa roho inafanya.
in the spiritual world, it works.
Sasa angalia huyo mtu aliyeagiza hiyo roho ameshakufa siku nyingi.
The person who sent those spirits is already dead many years,
Lakini nataka nikwambie bado anaishi huko hapo.
but he's still working in him.
Amen. Sasa leo nataka muondoke kwake.
Today I want you to come out.
Tupeni damu ya mbuzi, ya ng'ombe au ya mtu, mtoto wake wa kwanza tunamtaka.
Sasa hizo kwa nini mnataka ya mtu zaidi kuliko ya
Akitoka
He says they want
ng'ombe?
ndio tulivyoahidiwa.
blood. That is what they were told.
Na mkishapewa hivyo sasa mtamfanyaje?
They just need blood.
Mnamuinua mnakwaje?
Inuki mtu hapa. Tunaua tu.
They saying they want to kill.
Ase. Ni wangapi hawajui kuomba? Ase.
Muulizeni anafanikiwa huyu. Muulizeni anabarikiwa huyu. Muulizeni anazaa.
Lakini sasa leo ni mwisho. Leo ni mwisho.
Today is the end.
Hatoki mtu.
Mmemweka wapi?
Mpaka tutaka damu.
Damu.
Tunataka damu.
Sasa mimi nawapa ya Yesu peke yake.
Lazima tunaua mtoto wa kwanza.
Na wataka niwalipe ya Yesu.
Hatutaki damu ya Yesu, kali sana.
Ina nini?
The blood of Jesus is very mighty.
Itatunguza.
Hiyo damu ya Yesu ina nini kwani?
Inatunguza. Itatunguza.
Leo ndo kazi ya kuungua.
The blood of Jesus is going to hurt them.
Itatunguza. Usitunguze.
It will burn them.
Tunatoka wenyewe. Lakini tuenda kukaa kwenye mti, akitoka tu tunamvamia. Mpaka tuue.
Mmesikia watu wa Mungu? Hapo tu.
They want to go and stay in the street waiting for her.
Nataka nikuambie watu wengi wanasema sana mapepo hayatoki, lakini kama hujasimama vizuri ukifika hapo nje tu yanaingia. Ni hatari sana.
The evil spirits come out, but if you have not stood well with the Lord, they come back easily.
Sasa leo kwa nini mmeagizwa hapa? Hapa amekuja kwenye nini?
Kaja tu mwenyewe. Kaja majuzi juzi. Jumapili ile alikuja. Na Jumapili ya juzi. Na leo.
Na lengo lenu sasa mmetumwa kwa ajili gani? Maana lazima muwe na mission.
Tumuue. Na tungemuua kweli kukosa kuja hapa. Jumapili ile tulimshika kichwa, tukatunamvamia usiku. Kuja hapa ndio kapona.
We have been attacking her severally, but when she comes to this altar, she gets healed. We attacked her head, but she came to this altar, she was saved.
Mungu anapenda, kaja na ngono ya mtoto wake. Kwa sababu kuna ndoto tulimuotesha mwanae, tumemgongwa na gari nyama nyama tukapoteza huko. Na kweli ndoto aliota, kuna mtu kamhadisia, yupo hapa hapa, mwite aje muulize kama sisi waongo.
Yuko wapi huyo binti? Yupo?
Tena ndugu yake.
Ase.
Tulimuotesha kabisa mwana wa kwanza kagongwa gari na nyama nyama tumezishika hivi, usingizi tumemuotesha.
Mapepo anajua.
Akawa na hofu, tukamwambia usiwe na hofu, mwanao atakuwa mzima, kumbe tumemwandalia.
Tayari mmeshamwandalia kifo. Ni kweli alikuambia?
Aliniambia.
Alikuambia lini?
Aliniambia juzi kwamba aliota ndoto mwanae amepata ajali ya pikipiki.
She says that she gave her that dream.
Na amekufa.
She confirms that this lady gave her the dream that the child was hit by a motorcycle and died.
Mtoto wake yuko wapi?
Mwanae yupo nyumbani hajaja. Na kila akiwaambia waje hawataki.
So hawataki, na kuna mmoja ni agent mkubwa.
Hawataki hata huyo wa kike. Huyo wa kiume wenyewe aliosema yeye. Nilipotoka hapo kwenye fagia fagia Ijumaa. Nimelala usiku. Nikaota kwamba amekuja, amesimama hivi. Sasa nilipokuja kukupuka naita dada, nikakupuka hapo hapo. Kukupuka nakutana tu na ndoo za maji.
Ni shida sana. Sasa huyu binti ili afunguliwe, atafunguliwa sasa ili maroho yasimrejee.
Ndiyo.
Ataenda kutoa sadaka kwa maskini.
She needs to give a
Ndio baba.
Kwa wahitaji.
sacrifice to the poor so that she can be delivered.
Sawa.
Atoa sadaka ya shilingi 5,000.
Just 5,000 to the poor.
Sawa baba.
Akishatoa tu basi, kwa sababu ndio Mungu ananiambia hivyo.
And that's what the Lord is saying, that she should give 5,000 to the poor.
Amina baba.
Anaenda tu kwa wale ombaomba, akifika pale anachukua anaweka basi.
She goes to those people who are begging and puts 5,000 there and she'll be set
Sawa baba.
Sasa tunataka mtoke huyo binti, muondoke kabisa, na mmeshatoa maagizo kama Mungu alivyoniambia.
free.
Apiga kelele uondoke kabisa huko kwenye miguu, kwenye makalio na kila mahali.
Come out from that girl, from every part of her body.
Na kuamuru Malkia, pigeni kelele muondoke, sasa moto unashuka hapo.
Because fire is coming to you, you queen from hell.
Hatuoni damu, tutatokaje? Nataka damu.
They want blood.
Damu ya Yesu inatosha.
Itatunguza.
They want the blood, but not of Jesus.
Hiyo hiyo inayoungua ya moto ndio inatakiwa munywe.
Tunataka ya ng'ombe, ya mtu.
Kwa nini ya mtu? Ya Yesu hutaki.
Ndio tulivyoadiwa.
They want blood, they don't want the blood of Jesus.
Damu ya Yesu jamani. Damu.
Yeah.
Ehe. Tena fungua hapa sasa. Ashika hii hapo unywe kidogo. Fungua hiyo. Geuza. Kunywa hii ya Yesu. Kunywa hii ya Yesu kabisa moja kwa moja. Fungua na kuamuru, usifungue kwa haraka. Atafungua tu kwa mamlaka. Fungua kinywa chako mwenyewe.
She's opening her mouth. She's taking the blood of Jesus.
Hii hapa ndio inaofaa. Unywe kabisa na ukaanguka kabisa kwa jina la Yesu.
She's taking the blood of Jesus by faith.
Kuanzia sasa umefunguliwa binti.
She's being delivered.
Sogeni mashes.
She's being delivered. She's being delivered. She's being delivered. Deliverance is taking place.
Damu hiyo sasa ikamaliza kila kitu, ndio umelipwa.
That blood of Jesus is going to move everything.
Umelipwa damu ya Yesu kabisa Malkia.
You queen, you have been given the blood of Jesus.
Tunakomboa na hii miguu pia.
We deliver even the legs by the blood of Jesus and the hands in Jesus' name.
Na hii mikono kwa jina la Yesu. Malkia sasa rudi kule kuzimu.
You queen, go back to hell.
Na upige mayowe matatu. Mayowe matatu sasa hivi.
You scream 3 times.
Nimekuamuru upige mayowe na ule haraka
I command you to scream quickly
mara tatu.
3 times.
Mara ya tatu kwa heri.
And the third time is the last one.
Free in Jesus Christ's name. Amen.
In Jesus' name.
Amen. Amen.
She has been delivered.
Amen. Kweli. Amen. Binti inuka. Umefunguliwa.
You have been delivered. Stand up.
Binti inuka. Nataka nikuambie vifaa vya imani vinafanya kazi kubwa sana, ila ukijua Yesu ni nani.
Just stand up. The items of faith, they work strongly if you know.
Binti songea hapa. Unaitwa nani?
If you know.
Naitwa Kulusum.
Kulusum, unatokea wapi?
Bunjubini.
She's Kulusum from Bujubi.
Kwani unataka kumua mtoto wako?
Hapana.
Unataka kumua mtoto?
You want to kill your child.
Wewe umesema sasa unataka. Jamani amesemaje? Mwanao wa nani?
She wants to kill her firstborn.
Mbona muongee kwa sauti?
She said that she wants to kill the firstborn.
Kulusum umesema hivi, unataka umue mwanao, umtoe sadaka.
You said that you want to give a
Hapana.
Eh?
sacrifice of your child.
Wewe hujaongea wewe? Jamani tunamsingizia?
Sijaongea.
Eh? Wewe mwenyewe. Ah, njoo basi. Kaka Yesu amekufungua. Chukua na hii nini? Ile damu iko wapi ase? Ambayo tutumie. Shika. Nenda umefunguliwa.
She has been given an item of faith. She has been set free.
Njoo mwingine.